Bwana Fredi.
Baby, nimekumisi takriban siku nzima.
Najua huwezi kukaa mbali na mimi, ni kazi tu.
Yeah, hali. Na nina mpango mkubwa sana kuhakikisha nikupatie muda wa kutosha ili unifaidi vilivyo mumeo.
Asante. Ah,
Yes, baby.
maji ya kuoga yako tayari. Lakini vipi? Unaanza kula kisha ule ama unaanza kula kisha ule?
Nafurahishwa na maneno yako matamu yenye kunifanya furaha yangu iweze kudumu milele. Unajua mwenyewe nitaanza na kipi? Naomba nianze kula kisha ndio nione.
Najua unapenda sana hivi. Usijali. Hata hivyo mimi niko kwa ajili yako.
Yes, baby. Nashukuru kwa hilo.
Sawa, wacha nikajiandae.
Nakupenda mke wangu.
Lakini usichelewe.
Baby, tangulia kwenye uwanja wa vita. Nakuja shujaa, niko karibu yako.
Sawa.
Okay. Baby. Si unajua kwamba nakuja kwa ajili yako kushote. Love you, baby.
Najua. Love you too.
Thank you. Yes, baby.
Natamani hata basi mwanamke mwingine pengine itakuwa ni vizuri kuliko tu.
Kwa hilo kila siku nakwambia ondoa shaka. Nitahakikisha nafasi yako haichukuliwi na mtu yeyote yule. Labda mimi kwako wewe.
Na mimi yote ni tuna.
Claire, baby, ndio maana tupo siwezi kwenda kwa mtu yeyote.
Hebu sio karudi ndani, bora utoke zako kazini na kujua wewe.
Sawa baby. Nahitaji uwe makini sana kubaki hapa ndani. Okay? Na ratiba ya chakula leo utapanga mwenyewe nini tutakula. Nakupenda. Take care.
Bye.
Pius, nilikupigia simu kupatikana vipi? Simu yako haijapona?
Ndugu yangu, sijakwambia, sijakupa taarifa kwamba simu yangu iko kwa fundi na mpaka sasa hivi inafikisha wiki ya pili hii. Fundi si mwelewa, kila siku namtibia pale ofisini kwake. Bwana, nahitaji simu yangu, simu yangu ndio chanzo kupata wateja wangu. Lakini ni mwelewa basi, kutwa ananiambia tu sijui atafuata kifaa sijui Dar es Salaam, sijui wapi na wapi, anachanganya tu akili yangu.
Unajua sisi tunaofanya biashara hapa tunapokosa mawasiliano, halafu biashara bila mawasiliano hakuna tunachokifanya. Sasa hivi mawasiliano ndo kila kitu yani. Jitahidi uwe hewani bwana.
Brother, nalijua hilo. Fundi sio mwelewa. Naenda pale kwake kila kukicha na kumsisitizia, naomba simu yangu, nahitaji simu yangu kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha wateja wangu, lakini hata hataki kunielewa.
Nifuatilie sana, mafundi hawaeleweki hao. Ila lipambanie uwe hewani bwana. Tunafeli vitu vingi kwa sababu ya mawasiliano.
Kweli brother,
Mwishowe tutapoteza wateja bwana.
hii wiki namba itakuwa ya mwisho, na nadhani nataka kunijua mimi ni nani. Tamletea fujo mpaka nipatie simu yangu.
Pambana naye. Ah, mimi naniuma. Ah, naangalia sasa huyu tunapatanaje sasa?
Nitalifanyia kazi ndugu yangu Eli. Fundi, leo sitaki maneno yoyote mengine zaidi ya kupewa simu yangu, maana umeniweka sana. Wiki ya pili hii inaenda, au nikabidhi simu yangu kwa nini? Simu gani isiyofaa muda wote huo? Maneno mengi maneno mengi, simu unipi rafiki yangu?
Shika. Simu yako iko tayari tokea jana, sema tu kufika.
Ili betri ni la kwangu kweli au umebadilisha?
Simu ni ya kwako, betri ni la kwako brother. Karibu tena.
Naitwa Jeni. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Frida.
Frida. Okay. Nilitaka kujua una uhusiano gani na Pius ama unamjua kivipi?
Oh. Kabla ya yote, umeniambia unaitwa Jane. We ni nani yake Pius?
Okay. Pius ni mume wangu wa ndoa.
Ah, we ndo mke wa Pius? Okay, anyway. Mimi na Pius tulikuwa tuna mahusiano takriban miaka 2 iliyopita na nilipata ujauzito. Baada ya mimi kupata ujauzito ndo kulimpelekea Pius kuniacha. Na lengo langu mimi la kumtafuta Pius sio kwamba nataka kuwa na mahusiano na Pius, hapana. Nia yangu ni mtoto. Jane, mwanangu bado mdogo sana sana, na mtoto ananisumbua, mtoto analia, mwanangu anaumwa sana, kila aina ya magonjwa. Ondoa shaka kabisa na mimi. Mimi sina shida na mumeo. Nadhani wewe mwenyewe unajua kwamba maumivu tunaopitia sisi wanawake. Kwa hiyo mimi nipo kwa lengo la mwanangu tu, sina jingine.
Hongera. Hongera kwa kuweza kumzalia Pius. Hongera sana. Okay. Acha nikupongeze.
Vipi, umedondosha hela?
Hata si pesa. Kuna kikaratasi fulani hivi ndo nimekipoteza na sikumbuki hata nimekekea wapi, lakini nakumbuka nilikiweka mfukoni. Yeah.
Oh. Sasa kama ni karatasi uandike nyingine tu.
Hapana. Shida sio kuandika kikaratasi kingine. Shida ni kwamba yale maneno yalikuwa kwenye kile kikaratasi ni muhimu mno, alafu sijakariri tangu ile siku.
Ah. Basi pole. Endelea kukitafuta.
Lakini okay.
Basi poa, wewe tafuta.
Baby, nataka uniamini mke wangu juu ya hili. Huu ni uongo mtupu, hakuna cha kuamini hapa mke wangu. Unajua dhahiri kiasi gani nakupenda eh? Na si unajua kwamba ni kiasi gani tumekuwa na ahadi nyingi, si ndio? Na mimi pia siko radhi kuzipoteza. Kwani natamani mke wangu uondoke katika hii situation baby. Nielewe sawa? Hizo habari ni za uongo. Na nakupenda kwa dhati mke wangu.
Sikufikiria kama hata siku moja utakuwa msaliti. Sikuweza kuamini kama mume wangu kipenzi atatoka nje ya ndoa yake.
Baby, no, usiseme hivyo.
Sikufikiria upendo wangu utakuja kuniumiza. Sikatai nakupenda, lakini siwezi kuishi na msaliti nyumba moja.
No, no baby, no baby, usifikie huko please. Baby, ni jambo dogo tu la kutaka kunielewa mpenzi wangu. Angalia baby, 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 baby. Angalia, angalia, angalia. Mimi si unakumbuka nishakuahidi mengi mazuri. Basi na hili pia nataka uniamini kwamba hizo habari si za ukweli na hazina ukweli wowote mke wangu.
Sikujua ile,
Baby.
sikujua kama mume wangu kipenzi atanisababisha nilie mpaka machozi yangu yakate. Hilo sikulijua, sikutambua hicho kitu.
No baby. Baby, honey.
Sitaki
Angalia mpenzi wangu, mpenzi wangu. Angalia, angalia. Turejeshe furaha yetu kwa kusahau hizi changamoto za ajabu, maneno tu ya watu mpenzi wangu. Wewe unahisi mimi ni kweli naweza nikafikia hatua ya kutoka nje ya ndoa yangu?
unaendelea kunidanganya kwa sababu nakupenda, umeamua kuendelea kunidanganya. Okay, nimejua sababu, kwa sababu siwezi kukubebea mimba.
No.
Kwa sababu tangu nioe hujaona nikitema mate kukwambia na kichefuchefu. Najua ni udhaifu wangu kutoka kubebea mimba.
No baby, baby,
Najua haya ndo malipo yake, lakini inaniuma, sikujua kama nitaumia hivi, sikujua.
baby,
Inaniuma.
baby, no, stop. No, maneno yako makali mno mke wangu.
Sikujua.
Baby, yananiumiza mke wangu, please, naomba usiendelee kuongea maneno kama haya. Nielewe, sawa eh? Baby, mimi ni mwingi wa subra, sawa eh? Na najua kuna siku na pia utashika mimba na utanibebea mtoto mzuri tu mke wangu kama ambavyo umekuwa ukiniahidi. Jua kwamba nakupenda, najua kwamba haya ni ya uongo mke wangu, hakuna lolote ambalo linaendelea. Siwezi kuwa na mtoto nje ya ndoa, sawa eh? Nakupenda baby wangu, nakupenda mke wangu.
Wewe ni mwongo, msaliti.
Please. No, baby.
Nimechoka, sitaki.
Baby, no. Jenny, please, Jenny. Jenny, no, please, Jenny.
Nimechoka.
Jenny. Jenny, please, mke wangu. Baby.
Shemeji, naomba unisaidie.
Naam.
Shemeji, naomba uongee na rafiki yako.
Ndio.
Shemeji, mwanangu anaumwa kila magonjwa, kila siku mwanangu anaumwa. Shemeji, naomba uongee na mwenzio, ampokee tu yule mtoto, japo atambulike kwenye mizimu yake.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Na kama tatizo ni kupokelewa kwa mtoto, hilo limeisha, kwa sababu ingekuwa kwamba wewe una shida ya kuolewa naye, hicho ndio kitu ambacho kisingewezekana. Maana kwa sasa yeye ni mwanandoa na anaipenda ndoa yake, yaani yuko tayari kwamba akosane na mtu yoyote yule au apoteze chochote ili mradi ndoa yake iwe salama. Lakini kwa kuwa wewe hauhitaji kuishi naye, hilo limeisha, maana hilo liko ndani ya uwezo wangu. Nitaongea naye, nitamueleza kama nilivyokuelewa mimi, pia naye atanielewa. Mtoto atapokelewa, wala usifadhaike sana. Yaani mpaka sasa hivi ni shemeji umezeeka, hicho ndio kinakuwazisha.
Shem, mimi sina shida na ndoa yake, sina shida na maisha yake. Mimi shida yangu mwanangu tu, ampokee tu yule mtoto basi.
Kuwa na amani. Yaani hiyo ni kuahidi kama shemeji yake, yule ni rafiki yangu, namfahamu vizuri sana. Pius nimeishi naye muda mrefu. Unaona? Nitamueleza. Mtoto atapokelewa tu.
Nitashukuru sana Shem, nitashukuru sana.
Brother, mimi nashindwa kuelewa kwa sasa hivi. Sijui maisha yangu yatakuwa katika hali gani. Naona dhahiri naenda kumkosa mke wangu. Naenda kumkosa mke wangu. Brother, yule mwanamke amenichachamalia sasa hivi. Anataka juu chini amuingize yule mtoto katika nyumba yangu. Anaforce katika familia yangu kumleta mtoto ambaye mimi nahisi kabisa 100% yule mtoto sio wa kwangu brother. Sio wa kwangu.
Lakini rafiki yangu, ili vile ni vitu viwili ambavyo havina uhusiano. Unaona? Yule si shida yake, sio ndoa yako. Ni kukuletea mtoto wako. Unakataa mtoto kwa kukumbatia ndoa.
Kaka, fikiria na upande wa mke wangu. Usimfikirie huyo mtoto tu peke yake. Haya, leo mtoto kaja pale. Mke wangu akaondoka. Atakayemlea yule mtoto ni nani? Maana mamake mimi sina mapenzi naye tena. Simtaki tena. Kama ishatokea ni huko nyuma, sio sasa hivi brother. Hebu vaa basi na viatu vya huku nishauri vizuri nijue nafanyaje kaka.
Sikiliza, sikiliza bro. Hapo wewe unachopaswa kufanya ni kitu kimoja. Kazi ya kumpokea mtoto haiingilii ndoa yako, wala ndoa yako haina shida na huyu mtoto. Huyu mwanamke unayemkumbatia, kwanza yeye hajakupa mtoto. Ushanielewa? Huko tusipaongelee wala tusipaone, utajua wewe mwenyewe. Lakini hii ni baraka kwa Mungu. Mtoto ni baraka. Unaikataa baraka? Kuna watu wanatafuta mtoto, wanafika mpaka kwa waganga, mpaka wanashirikisha imani zisizoaminika kwa kutafuta mtoto. Leo hii wewe unamkataa. Fikiria, mtu kalea mimba, hajakushirikisha, kajichanga yeye mwenyewe, kalea mimba, kazaa mtoto. Leo hii anakuletea kwamba kiumbe chako hichi, afu unakikataa. Una akili timamu kweli wewe? Pius, huyu sio Pius nayemfahamu mimi.
Umepatwa na nini?
Brother.
Fikiria.
Brother. Kaka, mara ya tatu nakuita, si ndio? Kitendo cha kuwa na mahusiano na mtu huko nyuma kinadhihirishaje ile mimba ni ya kwangu? Je, kama alitoka mtu mwingine nitajuaje?
Sasa hivi dunia iko wazi. Wewe kama uamini, chukua hata vipimo. Hakikisha, je, hii ni damu yangu? Lakini ninachokushauri mimi, ukikuta ni damu yako, pokea mtoto. Usichengane na baraka zaidi.
Kaka, tuko Tanzania, tuko Amerika, kwamba kuna zile Mauritius, kuna sijui nini, zile paternity court, kwamba utapeleka tu leo for free, mtoto wako ataambiwa, utaambiwa DNA kwamba hii ni sahihi, ndo baba halisi wa mtoto huyu au la. Tanzania baba, hiyo ni gharama. Juzi tu wasanii wakubwa wameingia kwenye conflict hizo mambo, mtu mpaka ameenda South Africa. Mimi hizo pesa za DNA nizolea wapi?
Unakwepa gharama kwenye kujua ukweli.
Kaka, acha uende, lakini mke wangu abaki.
Haya, kama unamkataa alafu ukikuta kama ni mwanao alafu unamkataa eti unakwepa gharama. Bro, fumbua akili, fikiria vizuri. Unaweza ukamkumbatia huyo mwanamke eti unampenda nisivunje ndoa na usije kupata mtoto tena.
Brother, niseme nashukuru. Maana nilitarajia ungenipata mbinu zozote nzuri kwa upande wa kumfavor mke wangu, lakini pia nimekuona wewe mwanangu, mshikaji wangu wa kazi kabisa, una busy yaani kumharibia mke wangu. Mimi nipate mtoto? Hapana
Hiyo wewe chagua wewe, upokee mtoto au ukumbatie mapenzi. Basi, mimi huo ndio ushauri wangu, lakini kama una akili timamu utajua cha kufuata ni nini. Mapenzi. Mwanamke unaweza ukawa naye leo, kesho usiwe naye na akawa na mtu mwingine na ukamuita shemeji juu.
brother. Tasalimia familia yako tu, mimi naona siko sawa.
Fresh tu. Wewe unisikilizi?
Ila shukuru kwa mawazo yako. Nashukuru kwa mawazo yako brother, lakini hapana.
Ala bwana Mpetesu Mpetesu. Ala, habari na habari zake, maana na maana zake. Ala, basi na mimi nakuja unisimulie. Najua habari na habari wewe.
Sasa mbona nikalia kwa huku?
Watanikolie wapi sasa?
Akaa kwa huku hivi.
Ah, nitoke bana na Kiswani. Basi ngoja nije Unguja tena mpaka Ugunja. Ni domo lina fupa na fupa lina domo na domo lina meno. Ndio nimeongea tena, lishaisha.
Sogea tena kwa hapo. Mbona unisogea sogea?
Haya basi nasoge.
Mbona unisogea?
Sheikh, mbona unasogeza sogeza, wataka nini wewe wasogeza sogeza tu?
Sasa wataka kunisogea sogea wapi?
Kwani mimi kukalia karibu wajisikiaje?
Ah ah.
Ah, basi basi basi. Basi basi, atuendelee na mada, nimekaa mbali tena Sheikh.
Wataka nikupe kerbu?
Ah. Sasa wewe ukitaka kunipa kelbu mimi nitakupa nini sasa unafikiri? Nitakupa uchebe. Nimetoka zangu mbali huko nikakuona kwa mbali unametameta tu nikasema ala bi harusi waje wao. Sasa wewe ni bwana harusi bwana.
Mbona naona kama wachanganya maneno?
Itakuwa ni jua tu linaleta habari za unyevu unyevu, basi unyevu unyevu mwisho wa siku unabutuka tu kwenye kichwa unaongea ujinga ujinga. Aleta habari.
Bwana Dunga Mawe, mbona mkono walegea legea namna hii?
Ndiyo Sheikh.
Changamoto nini?
Ah, dunga mawe bwana, nimenikuta dunga dunga, mwisho wa siku nimejidunga. Nimetoka zangu huko kupelesu pelesu, kupelesu pelesu, mwisho wa siku ngajikuta nimeharibu mambo na kitita hapa.
Wapi?
Kwenye nani hapa? Kwenye kifua changu nina vitu licha kifua ndani ya kifua nje hiki kifua li kwenye suti.
Ah.
Ah, nataka nikaishi nacho huko.
Una kichupa.
Kiucha kichupa. Sheikh wa macho wewe.
Ah, naona.
Na kweli.
Sasa mimi nataka nijue, mbona kama unanipa habari nusu nusu? Nataka nijue zote zote.
Wataka kujua habari za kichupa nilipotoka hapa.
Eh.
Ah, nakujua bwana Pelesu Pelesu wewe unaga kaba. Yaani wewe aligandishi. Kwa hiyo utaenda kupeleka habari na mwisho wa siku nikakosa mahali. Sasa nasemaje vingine vikupite tu. Ehe, vikupite shekhe.
Hivyo hii.
Vingine vikupite shehe, utaki vikupite pite.
Wewe unataka kuniambia mengine anipitie wapi sasa?
Ah, utajua wewe sasa hapo. Upitishe kibalazani, upitishe uani, upitishe kushoto, upitishe kulia, chini, upitishe kwa juu. Mimi hainihusu tu, utaamua wewe sasa hapo.
Kwani bwana Dunga Mawe mbona maneno ya kishuaini wewe?
Ah, ushuani gani wakati nakuelekeza vitu vya maana na maana zake, shekhe, utaki kupewa maana na maana zake wewe. Limenifika ndio hivyo. Tuendelee kwanza, nipe habari zako. Maana nahisi kama una jambo jambo, una jamba jamba na kujambo jembwe. Nipe habari za ujamba ujamba.
Wewe unataka kujikuta nani?
Ah.
Yaani tukukaribishe mwenyewe.
Tukupe nafasi wenyewe, tukupe ardhi wenyewe, afu mwisho wa siku ntule maneno ya Kiswahili mimi.
Shekhe, waweza kunipa mji na mwisho wa siku mimi nikawa ndio kiongozi wa mji. Walijua hilo hulijui?
Basi jiandae. Basi jiandae, Waswahili maneno ya Kiswahili. Basi jiandae.
Shekhe, wantisha tu, wanajiandaeni kitu gani?
Sio kama nakutisha, mimi nataka nikumwagie.
Ala, ah! Shekhe, naona kama leo sasa kama unataka kuna kitu unataka ukichezee na utakichezea kweli, unimwagie kitu gani mimi? Wani kitu gani umwagie wewe ambacho Shekhe, rekebisha kauli yako bwana.
Nataka nikumwagie. Nataka nikumwagie habari.
Aha. Sema hivyo, sema sasa, usiseme unimwagie bwana kibwegebwege, sema nataka nikupe habari. Nipe habari nikusikize habari. Wale unimwagie kitu gani wewe?
Kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu.
Ah, kaka, umeilipizia na maana, si ndio?
Nimelipizia hilo.
Utaki kukaa nalo yani. Sawa.
Mimi nimelipiza kwa sababu kaka nalo kwenye moyo mimi sina.
Na wewe unagakaba.
Friji langu aligandishi.
Ala, kweli nimeliona hilo basi.
Wewe ukinipa mimi nakupa.
Haya basi. Lakini usimwagie tu. Ndio letete habari.
Kompresa mbovu.
Yaani mpaka dabo kibini.
Sasa mimi bwana nazo habari nyepesi nyepesi.
Ndio lete habari.
Bwana Pius kijana mstaarabu kuliko vijana wote.
Huyu kijana anajifanya yeye ndo maana na maana zake zenye panya. Ataka kitu akampa kitu, mwisho kakalia anajisikia raha kwenye kukalia. Sasa yeye ana habari gani tena wewe?
Na wa.
Wa inama kati za full table hivyo, kumbe ndo kazi hiyo. Ndo kajiajiri huyo. Yule yupo kwenye kipaji, yupo kwenye wanadondoka wanasema kwenye fani. Ndo fani.
Fine. Yule bwana kumbe kabla kuoa alikuwa na mwanamke mwingine nje.
Ndio. Ala.
Waisoma waiandika hiyo.
Hakuonekana na binti, kumbe mwisho wa siku alikuwa snitch na mwanamke mwingine.
Huyu hapa ni Frida, yule niliyekuwa nakupa taarifa zake juu ya Pius. Frida, huyu anaitwa Margaret ambaye ni dada yake na Pius, bin maana ni wifi yako. Sasa lengo langu kuwakutanisha kama nilivyokueleza, huyu inabidi umsikilize. Taarifa zote ulizozisikia ni huyu. Huyu ndo mwenye mtoto yule. Mimi binafsi nilimsikiliza nikamuelewa, lakini nilivyomueleza Pius alikataa kata kata, ni kitu ambacho hataki kusikia. Unaona? Sasa nimeona nikufikishie wewe kama dada mtu, tuone sasa unamsaidiaje, au hapo sijajua wewe unamsaidiaje, lakini huyu ndo mwenye hilo tukio.
Sawa. Habari yako?
Salama.
Nashukuru kukufahamu na nimesikia mambo yote uliyomwambia. Sasa matamanio yangu nilikuwa natamani nikusikie wewe, nione jinsi gani unazungumza na nijue kama kweli unamaanisha ni ukweli au unasema hivyo tu kwa sababu labda unamtaka kaka yangu. Kwa hiyo naomba nikusikilize wewe sasa.
Wifi, kama ulivyozungumza na shemeji hapa, kuja kwangu au kumfuata kwangu shemu kuhusiana na Pius, sio kama nataka tena mahusiano na Pius, hapana. Pius ni mtu wangu ambaye nilianza naye mahusiano muda mrefu kidogo, ila baada ya kupata ujauzito wake alikataa ile mimba na kunikimbia. Lengo langu la kumtafuta shemu anisaidie ni kuhusiana na yule mtoto tu, kwa sababu mtoto bado mdogo sana sana. Ni hilo tu.
Mimi binafsi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana tu, na katika hali tu ya kawaida siwezi kuruhusu damu yetu iwe nje ya ukoo wetu, kwa sababu hiyo ni damu yetu. Nitamuita Piusi, nitazungumza naye. Sidhani kama hatonielewa, najua atanielewa tu, na nitasimama kama dada ili kuhakikisha damu yetu inaingia kwenye ukoo wetu.
Sister, mimi nashukuru sana kwa kulipokea hilo, kwa sababu nilipomweleza ndugu yangu, rafiki yangu, yani alikataa kata kata, na ni kitu ambacho hataki kusikia. Mpaka nikawa najiuliza hivi atambue kwamba mtoto ni baraka. Unaona? Sasa kwa sababu wewe umelipokea, nina uhakika liko sehemu salama.
Ondoa shaka.
Kama hiyo ni damu yenu, hapo sasa nyinyi mtajua mnalifanyaje. Wewe zungumza naye, aidha hakutaka kunisikiliza mimi, atakusikiliza wewe.
Sawa Edi, usijali, lakini si unamjua yule rafiki yako akili zake, yani sometimes kama kashikiwa akili na huyo mwanamke, yani nashindwa kumwelewa, unajua,
Haya sasa mimi siwezi nikaingilia masuala ya ndoa yake, yale ni maamuzi yake yeye.
na yeye mwenyewe Hamna shida, hamna shida.
Shemeji, mimi nahisi umemsikia na umemwelewa. Kwa hiyo kikubwa ngoja azungumze naye, tutajua nini kinaendelea.
Sawa, hamna shida.
Basi nashukuru, mimi nawaacha. Au
Sio unatuacha tena?
mimi nawaacha kwa sababu si ni tayari mmeshafahamiana.
Mbele huku kafanya jambo na huku nyuma kumbe alikuwa amefanya jambo sasa.
Alikuwa mtafute mtafute. Mtafute kuruka.
Ai.
Mtafute.
We.
Mtafute kucheza naye, mtafute mtafute.
We. Ai.
Mtafute kuruka naye.
Wa mama shughuli popote ulipo mashughuli. Vijana lalamika kiatu kimoja kioni jamani. Jamani hatutopiga muziki mpaka kiatu cha DJ kipatikane.
Makameramani unasubiriwa kwenye shughuli.
Bwana, mwisho wa siku tena baraka ndani ya baraka. Ehe, imekuwaje kuwaje tena?
Huyo mwanamke kumbe kamjaza ujauzito afu mwisho wa siku kamtelekeza.
Ala. Sasa inakuwa vipi na mwana kulitafuta, mwana kulipata, kalipata sasa analikimbia nini sasa? Analikimbilia nini sasa?
Sasa picha linaendelea. Familia inasema kwamba huyo mtoto aje, bwana mkubwa hataki.
Sasa hataki nini ya mtu chake, kila kitu wanakwambia ulipotafuta wewe.
Familia haitaki, yeye anataka.
Sasa kwa nini usimchukue na haki yake? Mchumia yani juani, ulia kivulini.
Na mchuma janga ula na wakwao.
Na ndio maana kwamba amchukue akahudumiane nao na familia yake. Ndio.
Lakini wanasema pia kitanda kizae haramu.
Ni kweli sasa na ufu za nini na mashaka tena.
Sasa shida ni moja. Mkewe yule mtoto mashaallah kasema kwamba hivi ukimleta huyo mwanao mimi naondoka.
Mahabuba la masuta. Ala. Ala. Na mtoto kinu.
Na mtoto kido.
Mtoto kisu ile.
Mtoto kisu.
Mtoto ana utepe utepe.
Mashaallah.
Mahabuba mahabuba masud tuluma shakala makala wasuta masala kafile makasabarabuta. Ala. Mbona kama ile na kwa mtihani na mtiha?
Na mtiha.
Kwa sababu yule mwanamke nikimwangalia kwanza alivyo yuko lojolojo, kishtobe, mwendo mdojo mdojo. Basi navaa tonyo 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 tu. Yaani kama Mr. Nice ile benju benju dinge juju. Sasa inakuwa vipi hapo?
So Mr. Nice huyo anaitwa kiuchifu.
Alikuwa ni nani huyo? Alikuwa kiuchifu wapi bwana? Alikuwa Dully Sykes huyo bwana.
Nakupenda. Dully Sykes.
Wewe bwana usitaki mtu.
Sema unachotaka, sema tu milele na milele watajijuu.
Usema tu. Enda jinju.
Nimekumbuka kumbukumbu zile za rudi wale.
Umeipata hiyo. Kumbukumbu imekupa kwenye kukumbuka.
Ehe, sasa mbona wamsifia sana mwanamke kuliko hata huyo mwenye mume?
Tuatia udambu udambu tu kwa sababu sisi kama washenga wapambe nuksi, si unajua tena wapambe tunakuwaga na vile visepu sepu visopo supu zile. Sheikh usipeleke ubaya tena wewe.
Tufanye hivi, nimeshakumwagia hizo habari. Sasa wewe nenda kamwagie wengine kama waweza.
Ala, sasa hiyo hajakaa sawa, huwezi kunimwagia mimi wewe. Hayo shekhe, hiyo sio kweli hiyo. Wale habari gani sasa? Tumeanza vizuri unashindwa kumaliza mwendo kibwegebwege, yani wewe unimwagia kitu gani wewe?
Anakumwagia habari.
Sasa kunimwagia habari. Sema wewe nipe habari tu, unimwagia nini? Usilete hizo habari hizo.
Wataka nikuletee nini?
Wewe unataka kunimwagia kitu gani wewe shekhe?
Nishakwambia kwamba habari ndio hizo nishakupa, nenda kamwagie.
Aha, wamaanisha mimi ndo nikamwage, nikawamwagie mwagie. Basi usijali, kuanzia bara nitawamwagia, visiwani nitawamwagia, Unguja mpaka na kamata yake yote, Tanga yote nzima nitaimwagia.
Wewe mbona ukui kila siku una maneno ya kishwaini wewe?
Ala. Shekhe.
Mimi nasema nenda kamwagie habari, wewe ongea nini?
Limekuwa jiti limekuchoma tena hilo. Sina sultani tu shekhe.
Wewe wapenda kupitiwa wewe.
Ala.
Na kwa taarifa yako wewe utapitiwa wewe.
Ala, kakatwa mjusi na mkia wako unaenda kulia, kushoto unabimbilika bimbilika nishindo kushanga wewe kukatikia kichwa. Sawa, nitakalia nitakubali mama wewe kukatia kichwa basi sawa shekhe, nitakubali shekhe, nitafanyaje? Na wewe ndio umeshaamua. Na ali hata ni mtu mzima anakuelewa wewe.
Wewe kwa sababu mshenzi utajua kwamba mimi labda sijazaliwa Digo.
Ala. Tuanza kutishana sasa.
Anaanza kukwambia kweli. Tukupe mji wenyewe afu tusumbue mtoto mdogo wewe. Mimi nimezaliwa Digo.
Wanitisha mimi na udiga udiga wako wewe. Shekhe, mimi nakuelekeza mimi wa kutoka Tamta kule. Kule wanapotoka kule. Shekhe, najua nimehifadhi na vitu nimevihifadhi katika roho na nyongo. Nitakumwagia upupu wewe, nitakumwagia upwilu upwilu. Shekhe, so hilo tu upwilu upwilu nitausomea huu mchanga huu. Kisha nitakumwagia kwa macho pwa, alafu nakwambia unajisikiaje uvoingia ingia huo. Ufukute tu. Nakumwagia kweli mchanga shekhe. Shekhe, nakwambiaje na uania hivi mchanga pa, alafu natazama huku vizuri kuna usalama, nikishaona kuna usalama nakumwagia pwa, alafu nikuone unasemaje. Mdigo wewe unasemaje?
Ukaniingia wapi wewe mchanga?
Ah, shekhe, nitakumwagia machoni, utaingia machoni.
Kuwa na mipaka na maneno yako, mwendo wazimu mmoja wewe.
Kumbe sielewa hizo habari hizo eh. Basi ngoja kamwagie. Shekhe habibi, wacha kamwagie bwana.
Sikuwahi kufikiri kama wewe unaweza ukawa mvivu wa kufikiri namna hii. Wewe ni mvivu wa kufikiri. Tena bila shaka kaka, wewe umelogwa na aliyekuloga amekufa. Hivi unaikataa damu yako kwa sababu ya malaya mmoja tu?
Stop dada! Yule usimwite mke wangu malaya, sawa eh? Ni mke wangu Hayuni, mpenzi wangu, mwandani wangu na sio malaya. Ukitaka hichi kikao kivurugike muda huu, endelea kumchafua mke wangu na kumuita malaya.
Eti mwandani wangu. Mwandani wangu? Unamjua mwandani wangu wewe? Unamjua mwandani wangu? Hivi kama angelikuwa na sifa zote za kuwa mwandani, angekufanyia haya anayoyafanya? Angekuwa na kazi ya kujaza choo tu bila kuzaa watoto?
Dada, stop! Dada, unakihitaji kikao kihitaji. Nielewe dada. Yule ni mwandani wangu, mpenzi wangu wa dhati. Hayuni wangu. Nampenda kuliko kitu kingine. Usimchafue. Nakuomba. Ongea vyote lakini usimchafue mke wangu.
Bila shaka kakaangu, hakika wewe utakuwa umelogwa na msumali wako mmoja umefunguka, haupo hapo. Hivi kaka, unaelewa nini unaongea? Unajisikia unavyozungumza wewe? Umemtelekeza mtoto wa watu tangu ikiwa mimba, lakini hajajali. Amekuja na kukwambia kuwa mimi sitaki chochote, anaheshimu ndoa yako. Amekuletea mtoto wako unamkataa. Hivi utapata wapi kwenye hii dunia?
Dada, please. Sawa. Una uhakika gani kama yule ni mtoto wangu? Una uhakika gani? Uthibitisho kutoka wapi? Mimi ndio ambaye nimelala naye, si ndio? Mimi natakiwa nitoe ushuhuda kiasi gani kwamba ile mimba imeingia au haijaingia. Umelala naye wewe?
Imefikia tu unanitusi sasa, si ndio?
Sijakutusi dada, ila nakupa mfano dhahiri wa kujua kwa nini unataka kuthibitisha kwamba mtoto ni wa kwangu wakati mimi nakwambia sio wa kwangu. Uthibitisho wako si sahihi kwa sababu mimi ndo nimelala na mwanamke.
Ninakujua vizuri Pius. Pius, wewe akili zako sometimes huwa hauangalii mbele. Una akili za kushikiwa. Mwanamke amekuteka akili Pius. Yule ni mtoto wako, ile ni damu yako Pius. Imetokea umekubali leo, haujaongeza ukoo, familia haijaongezeka. Unavokana na kuangana na mwanamke ambaye hata hajawahi kukuzalia. Alafu sasa hivi maneno mabovu yanakuchomoka.
Dada, stop!
Stop.
Umeshindwa kunielewa. Sawa eh? Nimekwambia usimguse huyo mwanamke. Kama unajaribu kujali watoto ambao huwajui wametokea wapi, inaonekana umefungua taasisi ya kulea watoto wasiokuhusu. Kamchukue mtoto, mimi hanihusu mtoto.
Pius, sasa unanikosea heshima. Unanikosea heshima bila kujali kuwa, kumbuka ninayezungumza hapa ni dadako. Na ninakujua vizuri kakaangu. Na kufahamu tangu ukiwa mtoto. Pius, umepatwa na nini? Una nini baba? Kitu gani kinakusibu? Kwa nini? Sio Pius ninayemfahamu. Sio wewe kakaangu ninayekujua tangu ukiwa mdogo Pius. Ile ni damu yako. Hebu mapenzi yasikupelekeshe kiasi kwamba ukakana damu yako. Mtoto wa watu hakupendi wewe. Hajaja kukuharibia ndoa yako, amekuletea mwanao. Umemtelekeza. Fikiria, hivi katika dunia ya leo ni mwanamke yupi ambaye anaweza kuyafanya haya aliyofanya huyu dada? Pius ameachana na wanaume wote wale. Umembebesha mimba, umemkana na kumkimbia, lakini hajajali.
Dada.
Amekuja anakuambia mchukue mwanao, pia unamkataa. Odi. Odi.
Karibu. Ingia. Hii wifi. Karibu mpenzi.
Karibu wifi yangu kipenzi.
Habari yako mrembo?
Salama tu. Alafu ungeniambia kama unakuja. Ningekuandalia chakula kipenzi unachokipenda.
Hivi wewe ni mwanamke wa namna ipi?
Kwa nini wifi yangu?
Yaani kadri ambavyo umembeba kichwani kichwani tu huyo Pius, unadhani unaweza kuibeba kichwani familia nzima, si ndio?
Wifi, una matatizo gani? Hebu nieleze vizuri nikuelewe.
Hujanielewa. Utanielewa tu kwa utua, kwa sababu nimekuja hapa kwa sababu yako.
Ninachojaribu kuzungumza hapa ni kwamba wewe ni mwanamke gani ambaye hauna hata roho ya huruma, hata mapenzi? Yaani wewe ni mwanamke wa namna ipi? Eh? Ambapo umeweza kumbeba huyo Pius, unaweka mpaka mipaka ya kuzuia familia ya Pius, mtoto wa Pius asiingie kwenye ukoo wake, si ndio?
Wifi yangu, kwa hicho ndio ambacho kimekuleta hapa ama kuna kingine ambacho hujakielezea unataka kukielezea?
Kilichonileta ndio iko, na ninaendelea kukwambia kuwa kama ukiwa kweli unaipenda ndoa yako na unampenda huyo mpumbavu mwenzie unayemuita mume wako, ninakuomba uache mtoto wetu aingie kwenye ukoo wetu.
Kwanza wifi yangu nikwambie ambacho umekisahau. Labda huwa unamuita mpumbavu ni ukimuita mdogo wako, lakini ikiwa mume wangu, nikimuita mimi mume wangu, sio mpumbavu, ni mwanaume anajitambua na rijali. Kwa hiyo usiongee maneno ya kumkebehi hapa mbele yangu.
Kwa hiyo nisiongee maneno ya kumkebehi, ila wewe ambaye unamdhalilisha kiasi kwamba kila mtu anajua kuwa anakaa na mtoto wake kwa sababu ya mwanamke mmoja mpumbavu tu, ndo unamwamini au unamheshimu, si ndio?
Ulinisikia nikimkana mimi ama Pius ndo amekana?
Nisikilize nikwambie wewe mwanamke, kwa sababu tangu nimekufahamu, tangu umeingia kwenye hii nyumba hakuna faida yoyote ambayo umeileta zaidi ya kujaza choo, kumaliza vitu vyetu bila sababu zozote za msingi.
Vyenu ama vya Pius?
Ninakwambia,
Mwambie basi Pius aniache. Labda ndio kitu rahisi ambacho unaweza kukifanya.
unadhani unaweza kuolewa milele? Au unafikiri kwamba akikuacha wewe akaoa mwanamke mwingine hawezi kuwa mkeo au mimi siwezi kumuita wifi? Hivi kumbe una akili fupi kama mkia wa mbuzi eh? Mavi upangusi wala nzi ufukuzi, si ndio? Nisikilize nikwambie, mimi kilichonileta hapa ni kuja kukupa taarifa hii. Naomba utuachie damu yetu. Kama wewe umemteka huyo mpumbavu wako, naomba ubaki na mjinga mwenzio Pius, na wala sio yule mtoto.
Ambacho kijui wifi yangu, kama Pius ni mume wangu mimi na nalala naye kitanda kimoja, hawezi kuingiza kinyago mwingine nje akaingia kwenye nyumba yangu. Sawa? Kama ni mtoto mnamhitaji, chukua na mamako mkamlee, lakini sio kwenye nyumba yangu, sio kwenye himaya yangu. Na jingine umesahau, uko kwenye nyumba yangu mimi. Kwa hiyo uwe na mipaka na maneno yako, na uwe na mipaka siku nyingine kuja hapa kunieleza huo utumbo.
Eti nyumba yako. Upo kwenye nyumba yangu, kumbe unajisahau eh? Mimi siamini kama nipo kwenye nyumba yako, najua niko kwenye nyumba ya kakaangu ambaye ndio Pius. Na kilichonileta ndo hicho. Nimekupa onyo. Sitamani kuendelea kuzungumza tena. Iwe mwanzo na mwisho. Kama wewe kweli unampenda Pius, zaa. Sio unaweza kufanya mambo ya kijinga jinga tu na mtoto unamkataa mpumbavu wewe. Alafu naongea eti ukiwa upo kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani? Hivi kumbe mwanamke hujielewi wewe?
Kama wewe.
Kama mimi. Sasa nakwambia hivi, kama unaitaka ndoa yako, naomba umkubali yule mtoto. Ila kama unataka ndoa yako iendelee kuwa na matata na uachike, endelea. So unajifanya unasahau, umekamilika, unajiona cute mwenyewe. Si ndio? Si ndio?
Wifi yangu, zaa wako.
Subiri nitakuonyesha.
Wifi yangu, tafuta mume akuoe ujue raha ya ndoa. Si uzae wewe? Zaa ama olewa kama ndoa ni rahisi kuingia na kutoka. Wifi ulokosa haya, muone. Unafikiria ni rahisi sana eh? Unajichukuliaje wewe? Tena huo mlango usibamize.
Kama tulivyoongea, Pius, haijalishi mimi kuwa mbali na wewe, haijalishi tumepitia mangapi mimi na wewe, hatuwezi kufuta ukweli Pius. Ile ni damu yako, damu yako kabisa. Na mimi sina haja na wewe Pius, wala sina haja ya ndoa yako. Mi shida yangu tu umpokee mwanao.
Frida, hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza damu yake. Sawa eh?
Lakini naomba nikwambie kitu. Mimi sio baba halisi wa huyo mtoto. Sio baba halisi, na naomba tu kama kuna uwezekano chukua maamuzi ya kumjua baba halisi wa mtoto huyo ni nani. Lakini mimi ndio kwenye hayo mahesabu.
Hivi unajua unanikosea? Pius, unajua unanikosea sana. Pius, mimi na yeye tumepotezana miaka mingapi?
Frida, ni sana kuforce tu. Ni sana kulazimisha kitu ambacho hakiingii sehemu siku ambayo sio saizi yake. Kama wanavyosema watu, kitanda hakizai haramu. Basi kamtafute mtu ulioshana kitanda na kuzaa mtoto huyo. Lakini nakomba nikuthibitishie kwamba mimi sio baba halali au baba halisi wa mtoto wako. Nina ndoa yangu, naipenda ndoa yangu, nina familia yangu, nina mke wangu, nampenda mke wangu. Hizo unazoletea sasa hivi ni vitu ambavyo havipo na havikuwepo katika maisha yangu. Kamtafute baba halali wa mtoto wako.
Mimi sina shida na ndoa yako Pius. Mi wala sina shida na familia yako. Eh? Pius, yule mtoto bado ni mdogo sana. Sana. Eh? Mtoto anateseka kila siku. Eh? Mimi ni mwanao tu. Mimi sina shida na yeye Pius.
Frida. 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 Kama hutanielewa, basi hutakaa ukanielewa kabisa. Naomba unielewe. Mtoto wako ni wako na mtu uliozaa naye, ila sio mtoto wako na mimi. Biashara kuniambia mtoto wako, mtoto wako ni mwanao tu, unanikosea. Sawa eh? Na nakuona kama umetaka kuja kuniharibia ndoa yangu. Na msimamo wangu utabaki kubakia ule ule kama ambavyo tumeongea kwenye simu. Huyo mtoto sio wa kwangu.
Atabaki kuwa damu yako.
Nafikiri unamtafuta baba halali na halisi wa mtoto wako. Labda nikusaidie tu pesa ikusaidie kumtafuta baba halali wa mtoto wako. Kuhusu mimi, tafadhali mama.
Mama,
Ndio.
mimi hata sielewi. Mama, unajua wasiwasi wangu ni nini?
Ndio mwanangu.
Ni kwamba mwisho wa siku upendo utahama tu, atampenda mwanaye na mama wa yule mtoto.
Hapana, kuzaa sio kumuoa mtu na kuzaa sio kumwacha mke wako. Yaani yule utabaki naye mwanangu, na kuahidi utabaki naye yule mume wako, na mtoto hatoingia nyumbani. Hilo naomba uondoe, naomba upoze moyo wako. Mimi nipo, sijakufa mwanangu, nipo kwa ajili yako. Na kuhakikishia mwanangu, yule mwanamke hatoingia kwenye ile nyumba na wala wewe hutoondoka. Unasikia mwanangu eh?
Sawa.
Naomba moyo wako utulie tuli mwanangu, usiwe na wasiwasi. Yaani imefikia umri wako yaani kuzaa nje na kutaka kukuletea mtoto.
Asante.
Sijapenda ila naomba usiumie. Amini hilo mwanangu, mi sijakufa, mi ndo Aisha Mzungu mama.
Fundi endelea kuchomelea bwana. Vipi? Kwani bwana fundi? Hayo mageti yangu mpaka saa ngapi bwana?
Mwisho saa 9 bosi wangu.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Sasa hivi ni saa 7.
Saa 7. Sasa sikiliza bwana, mimi nakusimamia hapa hapa, mguu wangu mguu wako mpaka akamiliki.
Sawa sawa. Ila bosi wangu kuna tatizo moja la umeme. Sasa hivi wanakatakata,
Sawa, lakini mbona walisema mpaka Februari mambo yatakuwa yamekaa sawa? Mbona mambo yanaendelea tu?
wanasema sijui bwawa la Nyerere sijui wanafunga funga mitambo huko. Naona bado hawajamalizia, ila mambo yakiwa vizuri tatarajia mpaka saa 9 kazi itakuwa ishakamilika bosi wangu.
Ah, mama mabwawa hayo.
Bwawa.
Basi sawa, mimi endelea, pambana, kaza mkono hapo, mageti niondoke nayo hayo bwana.
Sawa, inshallah.
Inshallah.
Sasa nasikia kukatika katika hizo habari zenu nimezisikia hizo tangu nakuja, yani mnakatika katika kwenye mabwawa. Haya, mna michezo gani nyinyi mpaka mnakatika katika kwenye mabwawa mashekhe? Umliua nyinyi sasa mnakaa kwenye bichi bwawa hilo bichi kidimbwi? Bwawa hilo bwawa gani hilo? Gegewa au bwawa gani hilo? Haya, mnakatikaje katikaje? Mnielekezeni, habarisheni vizuri. Mnakatika kwenye mabwawa, mnakatikaje?
Wewe mbona unaingilia na kuhusu nini wewe haya maneno?
Peteso mpeteso bwana. Hizo habari zimetokea. Shekhe, habari zako bwana. Naona unachomelea bwana.
Salama vipi hali?
Vitu vinakulukia lukia hapo.
Nachomelea.
Wajiona bulbul.
Bubu.
Naam naam shekhe. Twende kazi.
Sasa.
Haleteni hizo habari. Uko kwenye mabwawa mnakatikaje katikaje hizo pelusu pelusu na kanizione zinacheza cheza Musama mlenga.
Wewe mbona unashinda kujishikilia mtoto wa kiume? Unapenda kudandia maneno, utakuja kudandia treni ugonge kwa mbele. Basi kama wewe una hiyo, basi utakuja ugonge kwa treni kwa nyuma.
Sasa shekhe hapo nimepiga kwa ukubwa sasa hiyo. Hiyo nimepiga kwa ukubwa na watu wote wamepata habari sasa. Sasa naona unapoelekea wewe kuna kitu nakitafuta wewe. Kabisa ukitafuta kitu wewe.
Natafuta nini?
Shekhe nitakuweka kweli.
Umweke nani?
Nikuweka kichwa.
Unaweke nini?
Nitakuweka kichwa.
Nitakupiga bao.
Naona kabisa
Nakwambia kabisa unapoelekea nitakupiga bao na nitakupiga mabao matatu. Wewe, liangalia hivyo hivyo kwa sababu wewe unakuta unaongea na fundi wangu, wewe nakuhusu nini? Nazungumza masuala katika umeme. Bwawa huko limepasuka, serikali inasema liziwa mwisho Februari 10 na ngapi sijui umeme mwisho. Lakini sasa hivi kuna jambo limetokea mistake. Sasa wewe waingilia na kuhusu. Nitakutia bao.
Shekhe mkono. Shekhe mkono na bao lako hilo.
Nitakutia bao.
Shekhe mimi hilo bao yani bora unipige mkono kuliko unipige bao shekhe. Nitakuangalia tu nitakustahimili kwenye hilo kono hilo. Nitakustahimili kwa sababu binadamu, lakini kwenye hilo bao shekhe hapo nitakulirudishia. Shekhe hapo nakurudishia kwenda kuweka kweli mimi sana kuweka ila kushoto left hook shekhe unalala chini.
Wewe unapokuta watu wanazungumza, sikiliza kwanza. Sisi tunazungumza masuala katika umeme. Sisi tunazungumzia masuala ya mambo ya nini? Ya mabwawa. Wewe sema wala kidimbwi maana nini? Una maana gani wewe?
Sasa shekhe usiugeleza hivyo sasa ningejua kama umemzungumza masuala katika.
Ulisikiliza kama masuala ya umeme ukatika?
Nilisikia tu mnakatika kwenye mabwawa ndio hapo ndio kwa sikuelewa hapo. Kumbe kukatikia umeme ndio umekatika. Hasa kama umeme umekatika shekhe tatizo liko wapi sasa? Umeme umekatika unaubambia. Wanakatika wanawake hapo kwenye kibao koko wanabambiwa. Wanakatika wanawake wanakujifanya nani kausha damu hao wakishapata vyela vyao wanaita mavuvuzela wanabambiwa. Shekhe umeme nao ni sio tatizo, nao unaubambia shekhe, sio umekatika wenyewe. Usiulembe mwandiko, somo lenyewe sabati shekhe.
Somo lenyewe imla.
Shekhe sisi tuna vita sisi. Sisi tuna fitna. Labda naomba nikueleze kitu. Nimepigana ngumi Ujerumani mwaka 1999 sifuri hiyo.
Moja.
Sidhani kama itakuwa sahihi au sio sahihi mama, lakini mama, Pius ana mtoto.
Pius huyu huyu?
Ndiyo mama, Pius ana mtoto, lakini mbaya zaidi, Pius anamkataa yule mtoto.
Kwa nini?
Yaani nashindwa kumuelewa ni kwa sababu gani, lakini Namna ambavyo yule mwanamke amejaribu kuzungumza na mimi, anasema Pius alikana tangu mimba. Na mwanamke wa watu kasema ameyavumilia yote hayo, lakini kinachomuumiza yeye ni kuona mwanaye haingii kwenye familia yake. Akaomba tuzungumze na Pius. Lakini sasa mama, hivi kwa nini Pius akatae mtoto?
Ana wazimu?
Mimi nashindwa kumuelewa. Yaani ni sababu zipi za msingi ambazo zinaweza kumfanya Pius akane damu yake? Afanye damu yetu mama iishi nje bila kuingia kwenye nyumba kweli?
Mimi natamani wajukuu. Alafu anakataa watoto. Kwa nini sasa Pius anamkataa mtoto? Na huyo mwanamke anaogopa nini? Wewe kwa nini usimlete kwangu mimi?
Mama, nimeona kabla sijamleta lazima nije niongee na wewe. Si unajua tena lazima maadili yetu mama, lazima nizungumze na wewe mama kwanza, alafu ndo nijue inakuwaje. Lakini mimi jana nimeitwa mama, na kadri ambavyo anazungumza inaonyesha rasmi kabisa kwa yule ni mtoto wetu.
Nakwambia wewe mwanamke ungemleta kwangu mimi na huyo mtoto. Hiyo ni damu yetu. Eh? Hiyo ni damu yetu.
Nikapigana na shekhe wanapaitapi kule Sudan. Kipindi kile nilikuwa na kina nani Hamza ibn Mustafa. Ambaye aligombania nani dola. Mwaka wa 1900 hiyo.
AD.
Nikapigana vita tena Uturuki. Shekhe, mimi nimepigana sana Uturuki huko. Sasa ndio Uislamu tukautafutia huko shekhe.
Oh.
Pigana sana huko shekhe. Shekhe, nachezea upanga mimi shekhe. Mimi sio uchezee mimi, ila nauchezesha upanga shekhe. Maana najua.
Kumbe wachezea upanga.
Shekhe, naona sasa kuna kitu wewe unakitaka wewe.
Kumbe wachezea upanga shekhe.
Shekhe, tuachane na mada hizo bwana.
Waniambia mwenyewe kwamba wachezea upanga.
Shekhe, mdomo una mfupa na mfupa una mdomo na mdomo una meno na meno una mate shekhe.
Ulimi ndo una mfupa, domo lina mfupa hilo.
Nakuangalia bwana.
Wachezea sana wewe. Wamjua Hasani Mwakinyo wewe? Wamjua Hasani Mwakinyo?
Asomo na Mwakinyo. Watu tumemwona bwege, wewe umeona kuna kinyo, kuna kenye, kuna kinya, kuna mpaka matapishi shekhe.
Na kutia bao. Taja vizuri hilo jina.
Haya Mwakinyo. Wajisikiaje hapo kwa mimi?
Nimejisikia raha.
Wajisikia raha eh?
Kumtaza Champinizi.
Shekhe, basi nitalitikisa tikisa shekhe, basi shekhe, nimelitikisa gogo basi watakunipiga nini sasa, wanipiga nini sasa?
Wantikisia gogo.
Ah basi sikutisikia, watakutikisia nani basi? Shekhe, kuna maembe kweli hapa? Au tumekaa kaa tu?
Maembe hapa tutasikia tu. Bwana mimi niko hapa leo stoki, mguu wangu mguu wake, jicho langu jicho langu, namsimamia fundi wangu.
Na vijana wauni hao. Shekhe, kuna siku moja bwana mimi katika masuala yako nikamweka mke wangu bwana. Kwa sababu tunajua habari zetu tunatoka usiku turudi usiku. Shekhe bwana, mama nani, mama Sulaia. Hebu ndio kachukua lege tukaule fundi mimi, mtu wanajiita nani hawa?
Wedding.
Ni building welding.
Wedding.
Basi shekhe, basi hapa mke wangu alikaa masaa matatu. Na akarudi weza mimi nikachoka na kuchoka, nikamwambia oh macho yanauma shekhe, macho shekhe niliumia sana. Nikasema mimi kwanza sasa natafuta mbao sasa. Macho mke wangu weza mimi nikasubiri arudi mpaka macho kuliko na jambo gani mpaka macho ya mume.
Kuna vingi vilikuwa vinaendelea.
Shekhe, wewe unalionaje yule?
Ila liko sawa. Ila mimi huyu namsimamia mwenyewe.
Sasa wewe msimamie kweli wewe. Na ukifanya masala huyu atakuchomelea kweli wewe.
Namsimamia.
Mdomo hauna mfupa, akuchomelei wewe shekhe, yeye atachomelea logeti na mwisho.
Kwani wewe unatafuta nini?
Shekhe, kwani wewe unatakia nini? Maana naona sasa kama wajisikia la kunipiga piga, wajisikia la na kuona ona shekhe.
Wasikiaje hiyo sauti?
Jinsi anavyoikatakata chiki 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 chiki. Basi ajisikia la mwenyewe, ajui kama kuna vitu ananishtua shtua, namvumilia tu na mstari, lakini zidi namweka kichwa.
Na kuona wewe unafaa kwenda kwenye vibao kata, kwenye vijambi.
Shekhe, mimi niende kwenye vijamvi. Shekhe, mimi niende kwenye vijamvi.
Mara ongea vile.
Wananiambia mimi vidole juu. Maana yake ukishatoka kwenye vidole juu, maana yake kuna kitu gani tena kinachofuata shekhe?
Hauna kila kitu.
Maana yake sina maana tena na shekhe.
Utakuwa left.
Na sio kule tu nitakuwa tena na peace kabisa shekhe. Sasa nikwambia kitu shekhe. Wewe unatukana na matusi, kwanza unajua maana ile tusi au unajua ile maana ni nini? Basi nikuelekeza kama unataka kunijua basi ndio umenitukana hapo, hujanitukana shekhe. Sasa leo nikupe habari leo maana na maana zake. Utulie. Shekhe, hii habari unajua imegunduliwa wapi? Unajua imetoka wapi? Hii imetoka huko Hong Kong. Kwa kina Jackson huko.
China.
Kwa kina Blues. Walikuwa wanaanzaga hivi. Wakaenda hivi wakina Master Chensi.
Wakina Master Chensi.
Acha, kuna Master Chensi, kuna Master Chelsea na kuna Master yule nani yule mwingine yule nani Liverpool na kuna yule Master nani mwingine.
Shaolin Soka.
Shaolin Soka ule Hasa kitoka Master Shaolin Soka fana kuja yule Master wa kumuita nani yule nani yule Bolo Yanki. Nani kama sio Bolo Yanki yule atakuwa Okay.
Bolo yang.
Bolo yang. Basi Sheikh walianzaga style hizi, walikujaga hivyo. Basi wanakudonywa hivyo tu. Kama nyoka tu, kama bata maji vile.
Basi.
Lakini sasa wabongo walivyokuwa wanaenda kule kusafirishwa kwa ajili ya kazi sasa kule. Walikuwa wanafanya kazi za utumwa kipindi hiko, sasa waliporudi huku wakaja baada ya kufanya hivi, wao wakawa wanakuja hivi.
Allah.
Sasa ndio habari hizo zikawa.
Vidole juu. Mwajuma.
Basi hivi. Basi wakipiga na muziki wakajikuta wamepata ladha tena. Wape, wape.
Wape.
Wasa, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu.
Peleka sala.
Aipeleke wapi hiyo salamu najiulizaga usia.
Waipeleke wapi? Unajua kwa nazungumzia. Mwogo wa ng'ombe waula iko usitukane wakunga umungali ulaipo
Ai. Wimbo mwiko usitukane wakunga. Basi namkumbuka bibi Kidude, rest in peace na amani bibi yetu. Basi anakuja Mkuanjia ng'ombe utaulala mwiko usitukane wakubwa na uzazi.
mbe bawiko usitukane wakunga na uzazi ungali
Basi paka dole la ingia pwani, basi ile michezo michezo ile Sheikh.
na kutoka Bidula.
Sheikh Bidula habari zake nzito bwana Sheikh. Wanikumbusha mbali Sheikh. Uje unanitikisa wakati mwingine afu unanirudisha vu kama umeme vile. Wamjua Bidula eh?
Kwani simjui wakati mtoto nyumbani?
Wewe Bidula wamjua jua vipi wewe?
Anamjua jua vipi wakati ndo mwenye kijamvi kikipigwa hapa mpaka Makolola wanasikia.
Kabisa so dakta. Basi mimi muulize Bidula anajua habari zangu mimi. Ili jina la kuitwa Dunga Mawe nimefuata udogo wa kumuita nani huyu? Huyu wanamuita Kontao.
Konta.
Nikawaje sema yes nakangiza jiwe sasa sijajua naye mashaka alikuwa mawe mawe, nikasema family la, lakini nataka lile dunga lile. Basi mimi ndio nilikuwa dunga mdungaji. Kwenye vijana wananijua kwanza Sheikh.
Basi basi. Kuna jambo nataka nikupe.
Habari gani tena hizo?
Bwana Pius na mke wake
Eh? Achana Piusi.
Hivi mama, haya ni malezi kweli ambayo umetulea sisi tangu tukiwa wadogo? Au Piusi amelogwa? Piusi kweli ana akili mama?
Yule ni mwendawazimu. Ni mwendawazimu kabisa kabisa kabisa, ni mwendawazimu Piusi. Kwani muone hali yake sasa hivi aliyo?
Mama, haki ya Mungu yule mwanamke aliolewa na kaka isitoshe mwanga yule.
Eh?
Atakuwa amemzunguka kaka, haiwezekani. Hivi kweli Piusi yule nilikuwa namfahamu ni mtu wa misimamo, mtu anatoa maamuzi yake mwenyewe na kuyasimamia hapo hapo. Sasa hivi Piusi anakataa katu katu damu yake.
Mimi nataka wajukuu. Niletee huyo mjukuu wangu mimi hapa. Niletee, niletee. Na huyo mwanamke kama atakuja aje, kama haji, lakini namtaka mjukuu wangu aje hapa. Halafu nimuone Piusi atasema nini. Ndio atakiona cha mtema kuni kwangu mimi. Atajua kama ni mamake ama si mamake.
Wewe ndo mama yangu ninayekufahamu. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali. Mimi tena huyo shangazi lazima aingie ndani. Hivi Eunice yupo?
Na yupo.
Yoni, naomba maji ya kunywa. Kabisa yani.
Kizazi chako hujui kama utazaa ama hutozaa kwa huyo mwanamke.
Ndo shida naye tangu ameolewa na muda gani mama? Ana kazi ya kujaza choo tu humu ndani.
Hata sina la kusema. Mashaka haya.
Basi. Asante.
Humjui mtoto atakuja kuwa nani, atakuwa nani, huwezi kujua. Bado unakuja kujuta. Unakaa miaka na miaka, mke wako unampenda hazai, unakaa unajuta.
Kabisa.
Mtoto yule atakwenda pa baba mwingine, anafaidika kwingine, baki unajuta.
Kabisa mama. Yaani mimi si ndo shangazi mwenyewe, nitahakikisha damu yetu lazima iingie humu ndani.
Sawa sawa, maisha gani?
Piusi huyu aliotaka ukalie na kaukalia, mwisho wa siku mumuingia sasa.
umemponza.
Aha, amekuwa vipi?
Sasa huyo bwana huyo mke wake akamwacha akarudi kwao.
He? Una uhakika unachokinena au una nini?
Mimi mpita zangu asubuhi napeleka zangu vitoweo. Nafika kama vipi tena mama jana, niambia yuko ndani umwali nini kwa bwana wanataka mletee mtoto. Sasa binti yangu naona kaamua kuacha kaja nyumbani. Mama yake mzazi ndo kaniambia maneno haya.
Kwa sababu kunaelekeza kwamba uwezo wa habari umezipata kwa.
Kutoka kwa mama yake mzazi Allah bibi.
Basi hizo habari za kweli hizo za kweli, kwa sababu kama mamake asikongopa, hawezi kumwongopea kuleta ubaya katika ndoa ya mwanawe. Kwa hiyo unakuelekeza kwamba wametengana sasa hivi.
Wametengana. Yaani unaambiwa ni kwamba yani
Piusi ni Piusi, bibie ni bibie.
bibi
La haula wala quwata.
ila billahi alazim.
Shekhe, najisikia furaha mpaka moyo unatakata.
Si ndio?
Mbona kama vile una furaha furaha vipi?
Ni nataka nijue tunapata ukweli, wewe nipe tu kaubuyu kadogo tu.
Ni shehe mama yake ndo kanambia.
Labda leo nikuelekeze kitu. Lakini hiyo siri yako. Usimwelekeze simizi wala kiumbe yoyote. Nikuelekeze ukweli tu. Maana na maana zake. Wewe nakuja una kaba wewe.
Takaba nalo siku hizi.
Nakuelekeza nani nitakufanya kitu kibaya unione mbaya ukitoa hizo habari hizi. Nilikuwa nalipiga fusho miongoni mwa fusho.
Astaghfirullah lazim.
Nilikuwa napiga fasha miongoni mwa fasha.
Astaghfirullah lazim. Astaghfirullah lazim. Astaghfirullah lazim.
Shekhe amna astaghfirullah lazima wala hiyo ni wewe kuhusu shekhe. Wala hata man kulli masuta.
Lazim.
Basi nilikuwa sio kupaka tu mafuta shekhe, nilikuwa natafuta mpaka na majupa. Sio majupa tu shekhe, nilikuwa napata fucho fucho fuchoni. Shekhe nilikuwa nakesha mimi shekhe, nakesha usiku na mchana kwa ajili ya kuomba, napiga kunuti tu nimpate yule bibie yule. Basi nakwambia na kama fusho pale, nakwambia lipo lipo, nakwambia nanuka nuka midawa tu, nakwambia miti tu, nakwambia miti shamba tu, nakwambia shekhe, leo hii Mungu amejibu maombi bwana.
Astaghfirullah lazim.
Mandulaya mashukuli bahada.
Wewe mbona hujisikilii?
Shekhe nishikilie kwa kitu gani? Nishikilie kwa kitu gani nishikilie mimi?
Hebu weka hapo vizuri kwanza.
Mbona piga kitu gani?
Sasa wewe mbona wewe washerekea mwenzako yaharibikia kwake yanyokea kwako kwa mke wa mtu?
Kwani mchonga majeneza huwaga anaombaga nini? Anapolichonga lile jeneza limekaa lile kama anaombaga kitu gani?
Anaomba dua.
Anaombaga dua kuku afe, bata afe.
Binadamu.
Sasa wanishangaa nini? Kwani mimi si nimeombea binadamu mwenzangu? Sheikh. Wako kabwege bwege.
Nani bwege tena?
Kwa hiyo imekuchoma, imekuuma, imekukeleketa. Si ndio?
Imenichokonoa.
Chokono. Shekhe basi hujasema wewe. Na kwamba hujasema basi kama imekuma na kuchokona na kuingia kweli kweli. Yaani vizuri kutalada di kufiti shekhe.
Imeingia. Ingie wapi? Ingie wapi hiyo kwanza?
Wajiangalia mwili wako.
Ingie wapi bwana?
Anamaanisha maneno sikio riange sikio ni kwenye sikio shekhe.
Ingie wapi bwana? Fafanua bwana.
Ndio. Shekhe ungeniweka moja hiyo. Shekhe naona kazi yako kama unalipwa sikatai, lakini kuna vitu na vinani shekhe, mwelekeze bwana.
Unanisinichi?
Mwelekeze shekhe wako.
Unanisinichi?
Hiyo ngwecho ngwecho.
Basi ondoka shekhe. Ondoka, ondoka, wala lazima ndio ukaa.
Sasa leo ukapelekea habari kwa mimi nimeenda kwa mganga huko, nimepiga na malamli mpaka na mavuvuzela kwa sababu kumkesha yule mwanamke. Sasa ukawape habari hizo. Shekhe, nikizijua hizo habari na kwamba kuanzia wewe mpaka waliokufa wote nawazika.
Nipe mkono. Wewe unanitisha?
Salatani ya matini.
Wewe unanitishia mimi?
Shekhe hizo habari nazijua hizo shekhe.
Wewe umeniambia kwamba unanitishia? Basi nipe mkono tushindane.
Nikupe mkono ili weje shekhe?
Wewe unanitishia mani?
Niko tayari nikupe kiganja cha mguu lakini sio mkono wangu shekhe. Miaka 40, miaka 30 sikupe mkono wangu shekhe. Nakwambia wetu
Miaka 50.
imekwisha.
Sawa. Nitaenda kuzimwaga, naanza kuzimwagia kwako na kuzimwagia huku. Wataka kumwagiwa bali? Nitaenda kuzimwaga.
Shekhe, sasa naona wewe kuna kitu nakitaka shekhe. Umeanza vizuri kumaliza mwendo ndio umeshindwa. Kama alivyosema mdogo wangu nani wa kumuita nani huyu mwimba muziki huyu.
Fundi, hebu rushe nyundo mara moja. Naona kuna hebu rusha mara moja. Naona kuna kazi, kuna watu kazi wanawaza. Haya, wewe hebu uondoke.
Wewe ni ukoo wa Pilato ama ukoo wa nani shekhe?
Wa nyundo, she nyundo. Unaweza kuondoka. Wamjua?
Namkumbuka Yesu kwa mbali, namuona alikaa hivi ma. Na hizo habari zilikuwepo hizo.
Lipua. Ni.
Basi shekhe, wataka kunigonga au vipi?
Nataka nikugonge.
Sawa shekhe. Haya naona shekhe. Waijua wewe hiyo. Shekhe nakuaga hapa. Shekhe mimi hapa nakuaga.
Damu hala bibi.
Lakini kuna usalama huko nyuma, kuna usalama.
Kuna mnazi
Shekhe nitakuweka kipepsi. Kwa makini, wewe unatumia nyundo mpaka uje unipiga mimi sishakupiga na nikutoboe. Shekhe nikuingize.
hapa. Uniingize nini?
Nikuingize. Hivyo shekhe usinitafute dhama watu wakutetee shekhe. Kwanza una mshipa hapo aka hapa kibwege bwege tu kijinga.
Basi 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 basi.
Wewe shekhe angalia bwana dude lako unapoleta. Shekhe angalia bwana kwa ustaarabu basi. Wewe shekhe mwelekeze huyo mjinga huyo. Awe na adabu.
Fundi unaitwa huko.
Fundi kwa na adabu basi mpaka samani shekhe nakupigia wewe. Wewe na adabu basi na mipaka basi unavuna nini hilo dude. Hili dude bora hata nikae chini unaweza kujistamili lakini kisema kama hivi upepo unapopiga hivi.
Basi subiri kwanza aondoke ndo nani? Basi.
Shekhe
Basi subiri she. Basi she subiri kwanza usomelee.
Adas mwelekeze wewe bwana.
Fundi basi fundi subiri amesha basi nenda.
Nataka niondoke kwa amani shekhe, sitaki tugombane.
Basi fundi mwacha ondoke, mwacha kwanza basi nenda. Basi nenda.
Na waheshimu shekhe, nakuheshimu bwana.
Basi Nenda bwana.
Na mheshimu kijana.
Bwana nenda bwana. Nenda bwana.
Unafanya kofia kagongole, nakuangalia kila siku. Wote kutanitia mkononi.
Ukisikia watu wametoka Milembe ndio hao. Tuendelee bwana, umeme sio katika.
Asha. Samahani kuingia bila hodi. Sikujua kama nitakuta uko hapa. Shikamoo.
Nakuuliza shikamoo ya nini?
Okay. Nimeitikia wito mama.
Wito wa nini?
Wito wako mama.
Nakuuliza wito wa nini?
Ndio kutoka kwako mama. Sijajua umeniitia nini.
Ina maana wewe huja hapa mpaka wito? Hapa sio kwenu?
Nisamehe kwa hilo mama. Nisamehe kwa hilo mamangu. Haitajitokeza tena.
Hajitokeza. Haya aliniambia dada yako ni kweli?
Yapi tena hayo mama?
Unajua?
Hapana mama. Sijui chochote kinachoendelea.
Wala, hujui chochote kinachoendelea eh? Hujui chochote, chochote kile.
Hapana mama, ningekuwa najua ningekwambia.
Ah, ungeniambia. Sasa ile dada yako alioniletea maneno yale ni ya uongo.
Maneno gani hayo mama amekuletea dada Margaret?
Wewe huna mtoto?
Mama, dada Margaret na ameshaanza kuwa kivuruge sasa. Nishampa hizo taarifa kwamba yule mtoto si wa kwetu. Kwa nini anataka kujali ile familia? Yule mtoto hatuhusu hata kwa chembe mama. Amekuletea na wewe hizo taarifa. Hizo taarifa mama ni za uongo, usizikubali mama yangu.
Ah, si za uongo, ni za kweli. Huyo mwanamke eh? Ina maana mpaka akamwambia dada yako hakuona wanaume wengine, akaja akakuona wewe, akakusingizia wewe kukupa yule mtoto.
Mama, natarajia utakuwa ni mtu muhimu wa kuniamini mimi nitakachokwambia. Mama, yule msichana sikuwahi kuzaa naye.
Ah. Kwa kuwa sasa hivi umepata huyu mwanamke mwingine uliomuoa, sasa yule mtoto unamkataa. Lakini pale ulipokuwa una haja zako, ukamaliza haja zako kwake, ulikuwa una haja naye.
Mama, usitumie maneno makali kiasi hicho. Haja zipi mamangu? Mke wangu ambaye niko naye ndio mke halali ambaye huenda nitazaa naye kwa sasa hivi. Lakini huko nyuma sijawahi kuwa na msichana ambaye nikampatia ujauzito mamangu.
Ala. Hebu jiongeze mtoto wewe, jiongeze. Watu watafuta watoto mpaka kwa waganga. Huyo mke wako mpaka umekaa naye miaka mingapi? Miaka mingapi umekaa naye? Mbona sijaona mtoto?
Mama, subira vuta heri. Usitaki kufanya kitu haraka haraka kiasi hicho. Yeye ni mwanadamu yule, anatakiwa kujaliwa. Kuna siku atapata ujauzito kama huyo mwingine.
Ni hapo na yule tena nitamchukua aje hapa. Mimi najua ile ni damu yako.
Sasa mama, wewe unataka kumkumbatia mtu ambaye hatuhusu. Kwani hapa kuna kitu cha kulea watoto yatima?
Kipo, unajua? Na wewe pia ukimpata mlete.
Mama yangu, sitaki tuongee maneno ya ajabu na kutofautiana. Ninachotaka kukwambia ni kwamba yule mtoto sio wa kwetu. Yule mtoto wa kike mwache ondoke zake na mtoto wake. Usimkumbatie, hatumjui. Mtakuja kulea kitu ambacho si cha kwenu mamangu.
Mimi ndio ninapotaka. Hebu nikuulize swali moja. Ameacha nyumba ngapi mpaka akaja hapa?
Si jambo la muhimu sana mama kuzingatia. Huenda ameamua.
Ah, kwa kweli mzuri sana, handsome boy au vipi? Si ndio? Ndio akakuletea hapa mtoto ili apate kukupata kila siku akuone. Si ndio?
Kuelewana mimi
Ah, hiyo utajua mwenyewe sasa. Hiyo utajua mwenyewe. Kama wenda nenda shauri yako. Lakini mimi najua yule nitamchukua na atakuja hapa. Ukimtaka usimtake atakuja.
Mama, hizo habari mimi sizitaki tena.
Yule naye ni mwanamke amembeba miezi 9, umeshamwacha kwa kuwa umempata huyo hawara yako, sijui nani wako huyo.
Mama, sio hawara yule.
Kelele, shika adabu yako. Kurumbembe.
Mama, nataka umheshimu mke wangu.
Mama,
Nitamheshimu mwenyewe, kwani nilikuja kumtafuta mimi kwao? Namjua hata kwao mimi. Namjua hata kwao.
Sawa, inatosha, nashukuru.
Nenda huko, nenda huko kalisho vilimbwata huko. Shati ndio vya chini huko, nenda kale huko.
Mama,
Nenda, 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 sitaki, nenda, nenda.
uwe na mchana mwema.
Mimi sio mama yako. Mimi sio mama yako. Nenda huko. Lakini utakuja wewe, mjinga mkubwa wewe. Umeelewa kurumbembe chini nimekutilia nyama za wapi huko kala tu wewe. Mjinga wewe. Ah, watoto wasiosikia hao jamani. Hawa si kila muadhini wala la mnadi swala. Ya shati ile vya kufitiliwa basi mama kuni sitaki mtoto sifanya nini? Ende mbele huko. Atakuja mwenye hapa kwa miguu ule. Atatambaa shenzi mkubwa. Wala.
Kumfanya house girl huyu kulea mtoto wa nje ya ndoa.
Hapana mama, siendi kumfanya house girl mke wangu mama. Ni mke wangu kwa nimekuja kumchukua tuondoke tu kama mke wangu mama.
Huna hata cha kuongea. Huna.
Mama, nampenda mke wangu. Hilo jambo la mtoto wa nje ya ndoa mama, mimi ni kijana wako na nimekosea kwa hilo. Naomba tu niseme kwamba unisamee mama yangu.
Mimi sirudi. Usiende. Kamchukua mwanamke ambaye umezaa
Jeni, no. Mama, niseme tu nimekosa. Na hii sikulifanya nikiwa ndani ya ndoa yangu. Nampenda mke wangu mama, na siwezi kukaa bila yeye. Na ndio maana nimemfuata mama. Nyumba imekuwa upweke mke wangu. Mama, hiki kilitokea ikiwa bado sijaingia kwenye ndoa mama. Mke wangu anajua ni jinsi gani nampenda, namjali, namtimizia mahitaji yake kwa asilimia zote. Lakini pia mama anajua mnajua kiasi gani ambavyo najitoa kwenu na kuipenda nyote. Kwa hiyo sitokuwa tayari kuhakikisha mnakuwa hamna furaha kwa makosa yangu. Ukubaliane na hii hali then urudi nyumbani.
Kwa sababu mimi siwezi kubeba mimba kwa sasa hivi. Nimeshindwa kukubebea mimba wakati tangu umenioa.
Hapana.
Sikiliza baba, nikwambie, mimi mapenzi yenu siyaingilii, ila ninachokitaka, nataka mapenzi mazuri kwa mwanangu, asije kunisononekea mimi. Anapokuja akiwa ana uchungu yeye, hata na mimi naumia.
Sawa.
Kama atakubali yeye mwenyewe, utamchukua mke wako muondoke. Ila ninachokuahidi mwanangu,
Yes mama.
kuanzia hii leo sitaki nyanyaso kwa mtoto wangu eti kigezo hajapata mtoto. Kwanza kikubwa, sihitaji alee mtoto wa nje ya ndoa. Wewe kama una mtoto wako huko pembeni, utabaki naye huko pembeni, utajua mwenyewe pa kumhudumia, lakini mwanangu sihitaji alee mtoto wa nje.
Sawa mama, nimekuelewa kwa hilo.
Hicho ndio masharti yangu. Hayo mambo mengine mtamalizana wenyewe. Mbembeleze mkeo inavyohusu. Atakapokukubalia, mimi sina cha kuongea. Mimi bado nawapenda nyote, nyote ni watoto wangu.
Sawa mama.
Na mwanangu, swala hilo ni kubwa, amekudhalilisha na kunyanyasa kuhusu hilo, lakini kama mume wako anakupenda, hiyo sio kitu kikubwa. Mtoto wake mwache naye huko nje, atajua mwenyewe. Wewe angalia ndoa yako. Umesikia mwanangu? Rudi kwa mume wako, angalia ndoa yako, mapenzi yako. Mungu atakupa, utapata mtoto na wewe. Zidisha mapenzi, uishi na mume wako, ili lisikufanye ukaacha ndoa yako kwa ajili ya mtu mwingine huko, kuletaleta watoto wengine sio wa kwake, lakini hujui ameambiwa kitu gani mpaka amekubali huyo mtoto. Ila mimi tu mwanangu, usimlee mtoto wa nje ya ndoa. Mimi mama yako ndio nakwambia usilee mtoto wa nje ya ndoa. Rudi kwenye ndoa yako, kakave ndoa yako, usiiachie ndoa yako. Nakuomba mwanangu, msamee mume wako, rudi kwenye ndoa yako.
Mm.
Karanga.
Ah, mama. Wao. Karibuni.
Asante, shikamoo.
Ah, marahaba. Ah, karibuni mkae.
Asante marahaba, mambo.
Ah, marahaba. Eh, umepotea kabisa wewe.
Karibu.
Siku mbili hizi sikuone, kila nikiangalia sikuoni.
Maisha mama.
Ah, niambie.
Safi.
Mm.
Mama, huyu ndo yule mwanamke mwenye mtoto wetu niliokuwa nakwambia.
Mm. Ah, ndio huyu. Karibu mama.
Asante mama.
Frida, huyu ni mama yetu, ni mama yangu mimi na mama yake Pius pia.
Nilijaribu kumweleza yale ambayo uliniambia, akaelewa, lakini uhitaji wake mkubwa ni kukusikia wewe sasa nini unazungumza kuhusiana na hilo. Kwa kuwa na amani, kuwa huru, mwambie kila kitu, maana yeye ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho kinahitajika kwa wakati huu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Karibu sana mama.
Asante
Jisikie uko nyumbani mwanangu.
mama. Nashukuru sana mama kwanza kwa kunipokea. Mama, Pius mimi ni mzazi mwenzangu. Nilianza naye mahusiano takribani miaka 2 iliyopita, na najua niko nyuma ya matakwa yake. Mama, Pius alibadilika baada ya mimi kushika ujauzito. Aliikataa ile mimba. Nilikubaliana na yote mama yangu, nikasema sawa, nikavumilia, nikalea ile mimba miezi 9. Mama, nilivumilia yote mpaka kujifungua kwangu. Lakini mama, baada ya kujifungua mtoto anaumwa kila aina ya magonjwa. Mama, mtoto halali usiku. Mama, nimekuja hapa sio kama nataka mahusiano na Pius, hapana. Nimekuja tu hapa kwa sababu ya mtoto. Mtoto yule ana kwao. Mama, mtoto ana baba yule. Naomba tu unisaidie kwa hilo, ni mtoto tu.
Sawa sawa mwanangu. Kanambia nani dada yake? Nikamwambia sawa, mimi nitamchukua mtoto. Wala usilie mwanangu, nyamaza. Usilie. Nikamwambia mimi nitamchukua mtoto. Na nikamwita mwenyewe baba we mtoto. Akaniletea maneno ya kunya kunya. Nikamwambia baba yako alipokuwa hapa hakukataa haramu. Iweje wewe ukatae haramu? Eh?
Sio sawa.
Baba yako mwenyewe alikuwako hapa hakukataa haramu. Eh? Wewe iweje wewe ukatae haramu?
Ulizungumza naye?
Akaniletea kunya kunya, tukatukanana kweli kweli hapo. Nikamwambia ushakwenda ile kurumembe lako basi, labda limekutilia mlimbwata. Usimtaje kurumembe langu sio nini. Nikamwambia toka toka toka, sitaki hata kuzungumza na wewe. Taki.
Hivi mama Pius kweli yule, hivi Pius ana matatizo gani? Mimi unajua nashindwa kumuelewa.
Ngoja sasa hivi naye atazaa huyo kurumembe atazaa. Naambia ni hapo akizaa. Amekaa miaka mingapi hajazaa?
Alafu Pius mama haoni hata shida kutamka maneno ya ajabu. Mimi amenitukana Pius.
Halafu nikamwambia mtoto ni mtoto. Eh? Kwa nini umkatae? Una watoto wako wapi?
Hakuna.
Eh? Kwa nini umkatae mtoto? Kwa nini umkatae mtoto? Akatoka tukachambana, huyo akaondoka.
Ana shida sana.
Akaondoka zake.
Ila mama, wewe tatizo unamdekeza sana Pius.
Oho.
Ukweli ungekuwa mdekezi mama Pius asingekuwa vile.
Sasa hebu niambie, namdekeza vipi?
Anadeka, haiwezekani yeye ndo mtoto wa kiume au kwa sababu yeye mwanaume ndo hivyo, ndo maana anapata fursa ya kuwa anaongea mambo yani hata hayaeleweki.
Yule
Pius ananitukana mimi.
ni mjinga, hajielewi. Ni mjinga, lakini nimemwambia hapa utakuja. Hapa nyumbani utakuja.
Na atakuja ukweli.
Hapa ana atakuja. Wala usilie mwanangu. Nyamaza, karibu nyumbani, hapa ni nyumbani na mtoto wako tukimchukua. Wala usikatae kuja. Hapa ni nyumbani kwenu.
Nashukuru sana mama.
Tushachangamana damu.
Nashukuru.
Sawa mwanangu, karibu sana. Sana sana sana. Wala usione vibaya. Mimi siwezi kukataa damu.
Kwa kweli.
Midamu hatujui haramu.
Damu yetu
Mtoto ni mtoto, kama yeye hataki shauri yake.
si tunamtaka.
Lakini mimi nitamlea kwa hali na mali. Hii ni damu yetu. Hakuna haramu kabisa, hakuna haramu katika hicho kitu. Hakuna. Yeye mjinga sana yule.
Asante mama.
Hajielewi, hala hajiongezi.
Baby, natarajia urudi na haya, najua atakuwa ameshakwisha yote. Na najua nafsi yako sasa hivi imetakata kabisa na utarudi nyumbani.
Shukuru kusikia hivyo malkia wangu. Jeni, nakupenda.
Asante.
Nimekumisi mno baby. Ile nyumba nayo kama imekuwa nzito hivi. Fanya haraka au tuondoke wote.
Leta muda nilete.
Baby mpweke. Okay, nitakuandalia surprise, sawa eh? Mradi ukija ujisikie vizuri. Si unajua mimi napenda sana kuletea zawadi.
Sawa, nitakuja.
Mimi tabasamu lako na hilo ndio nilikuwa nalitaka. I love you too. I love you more. I love you so much baby.
Okay. Bye.
Naomba basi hata hug kidogo. Hug.
Kidada changu hicho ndicho hiki jamani, kichuna. Oh, domoni domoni. Nani huyu? Ah, umefanana naye kwelikweli mtoto. Ah, jamani. Dada huyu. Ah, jamani. Hivi kweli una akili kweli? Mtoto umefanana naye kwelikweli huyu hapa. Eh? Walafu wasema sio wako. Jamani. Eh?
Ndio uyaone hayo. Si amemkataa. Yaani mtu anahangaika kumleta mtoto. Wangapi mama wanahangaika kutafuta watoto hawapati? Lakini Pius analetewa mtoto anamkataa bila sababu za msingi.
Sababu mnakumbatia kitu ambacho si halali yenu. Huyu mtoto si wa kwetu, kwa hiyo mnamkumbatia katika hii familia.
Na hivi kaka wewe una akili kweli wewe? Pius umepatwa na nini? Pius, unajua sio Pius yule ninayemfahamu tuliolelewa tangu utoto. Wewe ni Pius wa namna gani? Hata kama unasimamia misimamo yako ndio ukane damu yako.
Ah, jamani, jamani, jamani.
Mtoto sio wa kwetu, naomba tuelewane. Sawa eh? Mama, mimi nitarajia wewe ndio ungetoa hata ushauri wa kusema kwamba tukapime hata DNA, tuthibitishe ni mtoto wetu au la.
Sasa mimi sijakataa, lakini awepo hapa nyumbani. Akipimwa yuko hapa nyumbani. Ikiwa si hapo mambo mengine, lakini sasa huyu namchukua, huyu katoka mguu mosi mguu pili, kaja hapa, hakuona watu wengine. Na kakaa siku zote hizo, mbona kusingizia watu wengine?
Mama, haujui background ya huyu msichana.
Hapa tunachozungumzia jamani ni huyu mtoto na wala sio hiyo background ya huyu mwanamke.
Lakini mbona nimekutaka wewe?
Mama, hapa ni kuongeza majukumu huyu mtoto. Mwacheni aondoke na mama yake.
Ah, si ndio haya wewe ndio ngoja, si ndio hayo ulikuwa hutaki.
Kwani unamlea wewe?
Mama alikuwa anataka starehe tu, lakini hukujua kama kutakuwa na mambo mengine.
Simaanishi hivyo mama.
Ah, ndio manake. Ndio manake.
Mama, huyu labda anataka msaada wa kumjua tu mume wake halisi.
Nenda mama yake.
Mngemsaidia hata fedha akaenda mtafuta mume wake, baba halisi wa huyu mtoto wake, ila sio mimi.
Tumsaidie fedha za nini? Eh? Tumsaidie fedha za nini? Ila akamtafuta babake. Kwani mwenyewe alikuwa hajui kuko atamtafuta babake mpaka tutupe sisi pesa?
Frida amemleta mtoto nyumbani. Mkubalie, hii ni damu yetu Pius.
Vipi?
Utaendelea kubaki na mke wako, hana haja na ndoa na wewe. Kwa nini unashindwa kulifikiria hilo kaka yangu? Unajua Pius, hatujalelewa hivyo.
Hajielewi, hajielewi, hajielewi.
Hivi wewe ndio Pius ambaye tumekuwa kipindi kile au wewe ni Pius gani?
Sikiza nikwambie. Babako mwenyewe alishatamka hakuna haramu. Umeelewa? Sasa mimi haramu nitaipokea. Kama mzazi wako mwenyewe alisema hakuna haramu, basi mimi nitaipokea haramu. Sasa kama huitaki shauri yako. Maana babako kishasema tangu kabla hajakufa. Nyumbani kwake hakuna haramu. Sasa kama wewe unajua haramu ni mbaya, shauri yako. Nafuata yale aliyozungumza babako.
Mama, sawa,
Hebu mlete mtoto amshike hapa. Mlete mtoto amshike. Mlete, simama mtoto amshike. Nimuone mkatae. Mlete amshike. Simama nakwambia na wewe, amshike. Amshike mtoto huyu. Nimekwambia mshike mtoto huyu. Wewe vipi bwana?
Basi bibi basi basi njoo njoo bibi yangu njoo. Achana na mtazimu wetu. Basi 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 basi. Basi mamangu basi Ha, vipi bwana? Hebu usimwangalie kwa jicho la upande namna hiyo mtoto wa watu. Ndio usimtake. Ni wangu huyu.
Sawa.
Jamani, hivi una akili kweli wewe?
Mama, nimekubali, naomba yaishe.
Jamani.
Tushampokea mtoto, unaweza kuondoka katika familia.
Ende wapi? Nimeshamkaribisha mimi.
Unamaanisha nini mama? Hatuwezi kukaa na huyu msichana humu ndani.
Hala, we vipi bwana we? Kaniletea mjukuu. Kwa sababu tamani mjukuu sina. Na kaniletea. Kwa nini sifurahi? Kwa nini sifurahi? Kama humtaki mimi namtaka. Jamani.
Ama afu Pius sio tabia nzuri. Unamfukuza wewe unakaa hapa.
Jamani.
Wewe si ndio wa kuondoka kwenda kwa mkeo, unamfukuza kwa sababu gani?
Nahusika pia na kuiwajibikia hii familia.
Kwa nini umfukuze?
Wahusika lakini huhusike mpaka nife mimi ndio utahusika hapa. Kama alivyokufa babako, sasa hapo ndio mtawachia, mtagombana nyinyi wenyewe, lakini hapa huhusiki sasa hivi. Nahusika mwenyewe mimi. Muhusika ni mimi. Upo?
Mama unalea hii mambo.
Ah, wacha bwana we.
Unalea.